Mungu kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea kuwepo hapa, lakini mwisho wa siku uwezo wa Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua, tuseme anajua dira ya maisha yangu, kaweza kunitoa sehemu moja kuja sehemu nyingine, na sehemu ambayo imekuwa mafanikio kwangu.
Ndio, na penalty ya Kisinia imewarudisha wananchi mchezoni. Kitu gani unaweza ukasema baada ya kuweza kupata mkwaju ule?
Ndio nasema mwisho wa siku ilikuwa haina jinsi kwamba tushapiga watu wote, imebaki lazima kuna watu ambao wakapige. Kwa nimechukua responsibility kwenda kupiga, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu kaweza kunisimamia na kuweza kupata ile penalty.
Ulimchungulia kipa, uliona madhaifu yake, kuna upande ambao hawezi kuruka?
Amna, mwisho wa siku nasema mimi namtanguliza Mungu mbele siku zote. Nadhani mwisho wa siku yeye ndo alinipangia mpaka kile kilichoweza kutokea pale mbeleni.
Kule mashabiki wa Yanga wakutarajie msimu ujao.
Jona, Jona, Jona.
Unasema?
Mashabiki wa Yanga watarajie kukuona ukivaa uzi wao msimu ujao.
Sasa mwisho wa siku tuachie viongozi. Siwezi kuzungumzia swala hilo kwangu mimi kwa sasa hivi. Mwisho wa siku viongozi ndio wanafahamu kuhusu mimi na mimi nafahamu kuhusu hilo swala.
Mkude, umecheza fainali nyingi, hii ni fainali ya aina gani kwako?
Ni finali kama finali zingine, nadhani finali ni moja tu. Mwisho wa siku maana anaweza kupata matokeo ndo kapata matokeo. Hakuna tena kingine ambacho kinakuwa kipya zaidi ya hichi ambacho kilitokea leo hii.
Jona, wewe ni mchezaji mwandamizi sana. Tuzungumzie kiufundi battle lenu kati na Azam. Umeonekana kuwa mchezo mgumu sana, dakika 120 hakuna bao lolote la kufunga.
Nadhani sio kwa Azam. Unapokutana na timu mbili, iwe sijui ni Simba na nani, iwe ni Yanga na nani, mwisho wa siku kama kwenye mchezo wa mpira huwezi kudominate muda wote. Kinachotokea kwamba lazima mtagawana vipindi tu mwisho wa siku. Watacheza na wao watacheza, mwisho wa siku ndio hicho kilichoweza kutokea hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni imetokea battle kubwa sana, lakini mwisho wa siku tumeweza kufika hatua ya penalti na tumeweza kupiga penalti, mwisho wa siku tumeweza kushinda.
Message kwa haters. Katika maisha kuna wale watu wanaokupa changamoto. Wapo wanaoamini Mkude bwana, walisema umeisha upande ambao ulitoka. Kitu gani unaweza kuwaambia?
Mwisho wa siku siwezi kuzungumza chochote. Mwisho wa siku anayezungumza na mwacha azungumze. Mimi siwezi kubishana na mtu katika maisha yangu. Mimi kazi yangu ni mpira. Atakayesema acha aseme, lakini mwisho wa siku mimi naendelea na kazi yangu kama kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa uhai. Basi siwezi kuzungumza chochote kuhusu haters. Anayekuwa na haters acha endelee kuwa haters, lakini mwisho wa siku mimi siwezi kukaa kumjaji mtu. Yeye kashaamua kuwa hivyo, siwezi kumbadilisha.
Wanakupushi katika kazi yako, wanakuongeza hasira katika utendaji.
Nimeanza kupushiwa toka nikiwa kipindi hicho bado mdogo tuseme mpaka leo hii. Kwa hiyo maana sioni kipya.
Siku hizi ya kawaida tu, hamna cha kukutingisha.
Sioni kipya. Hakuna, hapana katika maisha yangu ya mpira.
Kule hili ni kombe lako la ngapi katika maisha yako ya soka?
Tena hisi katika maisha yangu sio makombe yote, nadhani ni kombe la 10 niseme.
Mabatini.
10 kwa sasa kaka masio 10 11 ni hivyo. Asanteni sana.
Mwandamizi Jonas Mkude.
Asanteni, asanteni sana.